Ni msimu wa sikukuu, wenzio wako huko wanakula sikukuu, wewe umekuja huku kwa ajili ya kazi.
Ndio. Sikukuu ni hela madamu.
Sikukuu ni hela, eh? Nipe tano.
Sikukuu ni hela.
Sikukuu ni hela. Yaani jamani, wanawake wangekuwa na akili kama Ana, tungefika mbali. Sikukuu ni nini? Ni hela. Yeah, na Ana amechelewa kuja.
Mm.
Wakati tumeanza hapa tumeongea hivyo hivyo jamani, mimi nawaambia nyie, mimi nilifikiri mwezi wa 12 kituo kitakuwa hakina wadada kwa sababu wanakula nini? Sikukuu.
Sikukuu.
Na kuna wengine wako makazini wanawastress mabosi zao. Mtu mwingine hadi anadanganya, sijui nimefiwa, sijui kuna hiki kuna hiki, lakini kumbe anataka nini? Aende sikukuu.
Mm.
Lakini sisi hatujiulizi, mbona tukienda mahospitalini tunakuta madaktari na manesi?
Ndio. Ndio.
Ukipata shida sasa hivi ukienda polisi unamkuta. Yeye hajui sikukuu.
Mm. Mm.
Tusichokijua ni kwamba kuna kazi ambazo yani hatutakiwi kukariri. Kipindi cha sikukuu kama hizi kwa watu wa kazi za nyumbani, watoto wako majumbani, wametoka likizo, si ndio? Wamefunga shule, ndio wako nyumbani wanataka kuhudumiwa.
Mm.
Lakini na mabosi wengine nao labda ndio wanachukua likizo, wengine wanasafiri, kwa hiyo wanahitaji sana wasaidizi. Kwa hiyo kipindi ambacho ulitakiwa ufanyike msaada kwa bosi wako ni kwa wadada wa kazi za nyumbani ni mwezi wa 6 ambao watoto wanakuwa wamefunga shule, na mwezi wa 12 huu ambao unaekaeka za sikukuu. Lakini unakuta dada asiyejitambua na yeye ndio anataka sikukuu. Wewe sikukuu kwa hela gani ulionayo? Si ndio?
Ndio.
Sikukuu ni hela. Wewe una hela gani ya kusherehekea sikukuu? Alafu hizi kazi za ndani kwani unafanya milele? Si unafanya tu muda mfupi, labda mwaka mmoja, miwili, mitatu imezidi.
Mm.
Baada ya hapo utaenda kufanya biashara zako na wewe utakuwa unakula bata la sikukuu, si ndio?
Ndio.
Sisi wenyewe hapa mbona hata bata la sikukuu hatuli kiivo, yani kwamba eti sikukuu sikukuu. Si kwetu kila siku ni sikukuu.
Mm.
Ukiatuangalia kwenye social media, si kila siku ni nini? Sikukuu.
Sikukuu.
Hata sio tu kwenye social media, hata hapa wanaokaa hapa na sisi. Sisi maisha yetu kila siku ni sikukuu. Kwa nini? Kwa sababu angalau tuna hela, si ndio? Kwa sababu mimi nikitaka chochote chakula, mimi sizungumzii hela zile kama za Bakhresa. Sio mbaya mtu ukiwa nazo, lakini mimi ni yule mtu ambaye huwa nashukuru kwa hatua nilionayo. Kwa hiyo mimi huwezi kusema sina hela kwa sababu silali njaa. Nikiamka asubuhi nitaka kula, Mungu wangu amenibariki na kula na watoto na familia yangu mchana, jioni. Kwa hiyo mimi kwa maisha hayo mimi huwaga naona na hela. Si unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu kuna wengine wanaenda kwenye mtandao kule, anachungulia, anaangalia mtu labda kaeka lijumba hilo, ligari hilo, anaona mimi kwa nini mimi sina? Kumbe saa nyingine yule anaeleweka sio vya kwake. Si ndio?
Ndio.
Wewe unabaki una pressure, una stress, unakufa kwa sababu ya maisha ya watu. Wewe maisha yako ya kuangalia ni hivi, leo hii umekuja huna kazi. Maana yake labda hata nauli ya kufika hapa umekopa, si ndio?
Mm.
Maana yake unapoanza kufanya kazi, mwisho wa mwezi ukipata hela, mshukuru Mungu kwamba sasa una kitu. Mpaka ukifika mwisho wa mwezi mwingine labda ile uliyopata ulisave hata nusu yake, inaongezeka tena. Sasa utasema huna hela? Mama yako akikupigia kijijini au hata mdogo wako unaweza hata kumtumia ka 10,000. Huna hela. Wakati unakuja hapa ulikuwa huna na ulikopa. Alafu bado unaendelea kulalamika huna hela. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu wa maisha ndio huu. Ndio maana mimi napendaga sana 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 kumshukuru Mungu kwa maisha yangu, kwa sababu kutoka dada wa kazi ambaye alikuwa analipwa 5,000 kwa mwezi na mpaka sasa hivi ni mkurugenzi wa taasisi kama hii inayosaidia wanawake mabinti. Utasema mimi sina mafanikio? Wewe utakuwa unaumwa. Utakuwa umetumwa na ibilisi na utashindwa. Au sio?
Ndio.
Ah, sana. Ile yani huyu atakuwa ni shetani anataka kunidanganya mimi sijafika mbali. Wewe Mungu wangu alikonitoa sio, usilete utani. Kwa hiyo mafanikio yako jipime wewe leo hii na wewe wa kesho. Utakaporudi nyuma, umeacha kazi, umeamua kurudi mtaani, hapo utakuwa kweli umeamua kufulia mwenyewe. Lakini kama unafanya kazi, maanake kila siku unapiga hatua. Mtu asikwambie huna mafanikio na usikubali. Ulikuwa nyumbani huna kazi, leo umeamua kwenda Wadada Center, mtu asikuletee dharau hata wakati mmoja ukakubali kwamba sasa hiyo kazi gani? Si unajua wabongo walivyo.
Mm.
Kazi gani? Maana hata mimi wananiambiaga huu upumbavu, ila mimi wamenikuta. Kwa hiyo waga wanajua kabisa yani nimenyooka. Lakini mtu mwingine ambaye hajitambui unakuta hata kwenye content kama hizi anaogopa kukaa. Kwa nini? Kuna mtu atamuona, huyo mtu anakusaidia nini? Ha? Anakusaidiaje? Angekuwa anakusaidia ungekuwa hapa? Wewe ujiulizi. Sasa kitu ambacho kinaenda kukusaidia unakiogopa. Kuna wengi wanaogopa kufika hapa kwa sababu ataonekana. Sasa anayekuona anakusaidia nini? Wewe muombe hata buku uone atakupa. Hakupi. Lakini bado unamuogopa kwenda kwenye fursa ambayo ni halali, huendi kujiuza.
Uendi kujidhalilisha, unaenda kutumia nguvu zako kufanya kazi na akili ambazo Mungu amekupa, alafu unaogopa. Ni ujinga. Sisi tunaelewana? Haya, kwa hiyo hizo ndo kazi zangu, kuwaamsha wanawake na kuwasaidia. Na najua nikiongeaga kwenye session kama hizi lazima tu utatoka na kitu, kwa sababu mimi maarifa nilionayo sio ya leo, ni maisha yangu ya miaka 30. Alafu sio miaka 30 tu, miaka 30 nikiwa kwenye mapambano ya wanawake, ukatili dhidi ya wanawake. Kwa nini wanawake wengi wanateseka, wanauliwa kwenye ndoa, maskini, wanaolewa tu na kwenda kuwa mama wa nyumbani maisha yao yote. Mwanaume anatajirika huko, anaenda kutafuta wanawake wengine wa pembeni, wewe unabaki pale pale, mwisho unaishia kufa. Why? Mimi kwangu mimi ni maisha ambayo naona sio sawa. Mungu wetu hatukusudia hivyo. Ni ujinga na uongo wa shetani. Si unajua shetani ni muongo na ndio baba wa uongo, na kazi yake ni kuua na kuharibu na kuteketeza. Kwa hiyo sasa mimi nishamjua. Namwambia sasa wewe nitakunyoosha kwa kuwaelimisha wanawake wajitambue, na wewe wakukatae wakukimbia, kwa sababu mimi shetani haniwezi. Ukinisikiliza vizuri, haniwezi hata siku moja. Hata kwenye ukatili huko sipo. Mimi nishatoka kwenye ndoa kama zote. Kwa sababu siwezi kuvumilia ukatili kwa sababu ya ujinga, si ndio? Ukiwa unajitambua huwezi kuvumilia ukatili, kwa sababu binadamu sio Mungu. Mungu ndio asiyebadilika. Binadamu leo anakuambia anakupenda, anakuoa, ndugu yangu akianza kukufuja unaona umezeeka, umechakaa, utazidi kukaa hapo? Mtu unaona roho yako inapotea. Subutu.